Asante Peoples. Sasa nimlete Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti Bara, Mheshimiwa Tundu Lissu atusalimie. Karibu Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti.
Chadema, Tanzania, Tanzania, Chadema, Chadema, Tanzania, Tanzania, Chadema, Chadema, Tanzania, Tanzania, Chadema, Chadema.
Asante. Vijana mpo? Peoples! Peoples! Vijana! Asante, asante, asante sana BAVICHA. Asanteni sana. Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama, Mheshimiwa Mwenyekiti wa BAVICHA, waheshimiwa viongozi, itifaki imezingatiwa. Naomba nianze kwa kukiri kwamba huu ni mkutano wa kwanza wa BAVICHA ninaohudhuria mimi. Kwa niwashukuruni kwa mwaliko. Nilipojiunga na chama nilikuwa na miaka 37. Sikuwa na sifa ya kuwa mwanachama wenu. Na kwa sababu sikuwa na sifa ya kuwa mwanachama, sikuwa na sifa sana ya kualikwa kwenye mikutano yenu. Kwa hiyo ni wa kwanza. Ndugu zangu, jambo la pili niwapongezeni sana kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya. Kwa kazi kubwa na ngumu ambayo mmeifanya ya kujenga baraza na ya kujenga chama. Sasa kwenye mkutano mkuu wa uchaguzi wa BAVICHA huu, niwaambieni nini? Niwaambieni nini? Mimi na mambo mawili tu ya kuwaambieni. Jambo la kwanza nalitoa kwenye maneno yaliyosemwa na mtu mmoja maarufu sana na napendekezeni kwenu mkamsome. Alianzisha chama cha ukombozi akiwa na miaka 29, manake akiwa kijana kwa mujibu wa tafsiri ya katiba ya BAVICHA. Anaitwa Amilcar Cabral. Amilcar Cabral alikuwa kiongozi wa ukombozi wa Guinea Bissau na Cape Verde. Alisema hivi kuhusu vijana wenzake. Alisema kila rika la vijana, jukumu la vijana wa kila rika, rika ni generation, au sio? Every generation of young people ina jukumu moja, nalo ni kutambua wajibu wao kwa nchi yao. Ni historic mission, ni historic mission ya vijana kutambua hivi sisi ujana wetu tuna wajibu gani katika ujana wetu. Vijana wanaojitambua wanafanya mambo makubwa ajabu. Kama Amilcar Cabral kuanzisha chama cha ukombozi akiwa na miaka 29. Kama kijana mwingine anaitwa Julius Kambarage Nyerere akianzisha chama cha ukombozi akiwa na miaka 32. Vijana wa kila rika wana jukumu la kutambua wajibu wao kwa nchi yao. Leo hii kwenye uchaguzi huu ni jukumu lenu kupata viongozi, kutupatia viongozi, sio kupata viongozi wa vijana tu, kupata viongozi wa nchi hii wanaotambua wajibu wa generation yao kwa nchi yao. Kwa sifa kuu ya yeyote mnayefikiria kumchagua kwenye nafasi yoyote ile, awe ni mtu anayetambua wajibu wa vijana wa leo kwa nchi yao. Huyo ni Amilcar Cabral Na ujumbe wake. Jambo la pili, ujumbe wangu wa pili na utoa kwa mtu na yeye alikuwa kijana, lakini haya maneno aliyaandika akiwa na miaka 90. Alipokuwa kijana na miaka 26 aliandika kitabu kinaitwa The Soul of Black Folk. The Soul of Black Folk. Soul ni nini? Moyo. Moyo sio? Ni moyo au roho? Nafsi ya watu weusi, ya sisi. Jina lake mnalifahamu kama mmesoma historia huko mashuleni. Anaitwa W.E.B. Du Bois. William Eberhard Burghardt Du Bois. Baba wa harakati za watu weusi za kuwa binadamu, za kutaka kuheshimiwa kama binadamu. W.E.B. Du Bois kwenye miaka alipokuwa anasherehekea siku ya 90, mwaka wa 90 wa maisha yake, alisema hivi juu ya ujana. Anasema vijana ndio pekee wanaoweza kuwa majasiri. Youth is courageous. Vijana ndio mnaoweza kuwa majasiri. Na kwa sababu vijana ndio mnaoweza kuwa majasiri, ni vijana ndio wanaopigania mabadiliko nchi zote na zama zote. Zama, vijana ndio nguvu ya nini? Julius Kambarage Nyerere miaka 32 ameanzisha chama kilichokomboa nchi, na wengine mifano ni mingi. Sasa hawa vijana wanaoleta mabadiliko, hawa vijana ambao ni majasiri, ni nyie mlioko ndani humu na wale wote walioko nje ya ukumbi huu. Ni pamoja na vijana kama Abdul Nondo. Mmemwona anachechemea chechemea hapa. Anachechemea kwa sababu ya ujasiri wa ujana. Ni pamoja na wale wote ambao wameanguka wakiwa katika uwanja wa mapambano. Akina Ben Saanane, Alphonse Mawazo, Alizona wa Morogoro, waliouawa kwenye mapambano wakati wa utawala wa Magufuli. Ni akina Deo Soka, Emmanuel Mbise, Jacob Mlai, Dionis Kipanya na wengine ambao wangekuwepo leo hapa lakini hawapo kwa sababu wametekwa nyara na kupotezwa na utawala wa Samia Suluhu Hassan. Wote hawa ni majasiri. Sasa tutafutieni viongozi watakaokuwa majasiri wa kuongoza mapambano haya. Tuleteeni viongozi watakaochukua hicho kijiti kilichoangushwa in battle na Deus Soka na Jacob Mlai na Dionis Kipanya na wengine wote ambao wameanguka. Msituletee watu ambao watakuwa wa kwanza kuogopa mambo yakiwa magumu. Nimemaliza maneno yangu mawili. Nawashukuruni sana. Mungu awabariki. Niwatakieni uchaguzi huru, wa haki na wa wazi kama yalivyo maneno ya katiba yetu. Asanteni sana.
Chadema, Tanzania, Tanzania, Chadema, Chadema,
Ah, Peoples! Sasa nimlete mwenyekiti wa BAVICHA anayemaliza muda wake leo ili angalau aendelee na itifaki inayofuata. Karibu mheshimiwa mwenyekiti.
Makamanda peoples, peoples. Mara nyingi podium huwa ni nzito sana wanapotangulia watu wenye uwezo wa kuitumia sawasawa, alafu wewe ukafata baada yao. Lakini leo moyo wangu una furaha sana kwa sababu tunahitimisha safari ya miaka 4 mimi na wenzangu ya miaka 5 kuliongoza baraza hili. Tuliingia madarakani mwaka 2019 Desemba 9, na ilikuwa tu kama usingizi, kulala na kuamka, muda umekwisha. Yako mambo tuliyofanikiwa kuyafanya na yapo mambo ambayo hatukufanikiwa kuyafanya. Kati ya mambo ambayo tulifanikiwa kuyafanya, tuliasisi operation maalum ilikuwa inaitwa Operation Tume Huru ya Uchaguzi. Tulifanya kidogo mwaka 2019. Kaenda Morogoro, kaenda Shinyanga na maeneo mengine. Lakini mwaka 2020 tulifanikisha kuandika sera ya vijana wa Chadema Taifa. Ile sera mnaoitumia ni sisi tuliasisi. Sisi tuliasisi. Lakini pia tulifanikiwa kuasisi operation iliyoitwa Katiba Mpya. Leo mnapoona vazi jekundu linapendwa na chama na nembo ya ngumi, ilikuwa inaitwa Operation Katiba Mpya na haikuwa rahisi. Nikiona ile picha ya soka amekandamizwa na polisi chini kwa sababu amevaa ile t-shirt ya Katiba Mpya, wakati ule mwenyekiti yuko mahakamani pale Kisutu, nasema haikuwa rahisi. Kiona walivyokuwa wanatukamata tukienda kwenye viwanja vya mpira, tumevaa t-shirt ya Katiba Mpya, wanatukamata asubuhi, jioni tunavaa zingine. Haikuwa kazi rahisi. Tuliasisi jambo hilo. Tuliasisi sherehe za vijana duniani ambazo ziligeuka tishio kwenye nchi yetu. Na sherehe ya mwisho hatukuifanya. Dola ilikamata watu zaidi ya 500 kwa sababu ni vijana wenye determination. Haikuwa rahisi. Tumetembelea wafungwa wa kisiasa gerezani kwenye magereza yote ya Tanzania wakati ule. Tulipanda maloli. Ulifika wakati hatuna hela. Namwambia Mwaipaya na Kaunya, tunapanda gari. Kama tunatoka Mwanza tunaenda Mbeya, tunashuka vituo viwili kabla ya kufika Mbeya, alafu mtu mwingine anakuja anatupokea na gari. Nyinyi mnatupokea as if tumekuja na hiyo gari, kumbe tulipanda kilomita 3 kabla tujafika kwenye huo mji ambao tunakuja kuhutubia. Haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi. Tumefanikiwa kuwa-inspire vijana wengi kugombea ubunge na nafasi mbalimbali kwenye chama chetu. Na hata huu uchaguzi wa kitaifa unaoendelea, wapo wastaafu wengi ambao wako humu ndani na wanagombea nafasi za juu kabisa. Ninaomba basi msimame waweze kuwaona nyie ambao mnastaafu lakini mnagombea tena. Hadija Mwago amejisahau, na Neema Abdalla amejisahau, Neema Shozaile amejisahau, na Hosiana Welwelo amejisahau. Matayo Gekuli kama yuko hapa, naambiwa Matayo ndo mshindani wako Heche, brother Heche, jipange. Matayo kajipanga, yani kweli kweli, yani kajipanga kweli kweli. Makamanda peoples. Lakini yako mambo ambayo yalikuwa magumu kwetu. Kwanza, dola kutumia nguvu kubwa sana kukabili BAVICHA. Rafiki yangu Mwaipaya amekaa gerezani siku 133. Alivyotoka kule Nusrat Hanje akaasi mapambano. Akaasi mapambano kwa sababu ya uchungu wa gereza. Lakini dola ilimkamata na kumweka gerezani George Sanga miaka 4 kwa kesi za uongo ya mauaji. Na hata sasa tunafanya siku ya vijana duniani, ndugu yetu Mohamed Issa, mfungwa pekee wa kisiasa, amebaki katika gereza la Segerea. Na mimi ninapowakabidhi baraza na wakabidhi na Mohamed Issa, msinyamaze mpaka huyu mfungwa wa kisiasa naye aweze kutoka gerezani. Tulikuwa na baraza ambalo tulikuwa na ukata mkubwa wa kipesa, ukata mkubwa kabisa. Sababu viongozi wote wa BAVICHA wanajitolea, hakuna malipo, ni kazi ya kujitolea. Kwa hiyo kazi hii haikuwa rahisi. Kwa hiyo mtakapokuja mbuni vyanzo mbalimbali vya mapato na muweze kuvitumia. Rai yangu kwenu na wasimpiganie haki, na mpiganie haki ya wanachadema, mpiganie haki isiyokuwa ya wanachadema. Piganieni haki maadamu inavunjwa, hiyo muipiganie. Na wasii mlilinde baraza kwa wivu mkubwa sana, ndani ya chama na nje ya chama.
Msiogope kulinda baraza kwa wivu mkubwa ndani ya chama na nje ya chama. Mwenyekiti utakayechaguliwa utakuwa mjumbe wa kamati kuu. Hakikisha ajenda za vijana kwenye kamati kuu zinapita, na katibu vile vile ahakikishe kwenye secretariat. Lakini jengeni umoja, ustahimilivu na mshikamano. Msiache kupaza sauti kwa ajili ya ndugu zetu Deo Soka, Dennis Kipanya, Shadrack Chaula, Frank Mbise, Jacob Mlai waliotekwa na watu wenye roho mbaya katikati ya mapambano. Ninawakabidhi kazi hii mkijua sio rahisi, ila Mungu atawashindia mkiwa wamoja. Hapo nimemaliza hotuba yangu, lakini nina neno kuhusu uchaguzi na ninaomba mnisikilize. Na neno kuhusu uchaguzi na naomba mnisikilize. Mwaka 2008 nilikuwa kidato cha tatu. Mama yangu Mama Wanchelele alikuwa katibu wa UWT kata. Mama yangu alikuwa katibu wa UWT kata. Vikao vya CCM vilikalia nyumbani nikiwa kidato cha tatu. Na mimi nikawauliza, nifanye nini niwe mwenyekiti wa UVCCM kwenye kata yetu ya Butimba? Wakaniambia ukiwa na 300,000 tukawakamata wajumbe, tukawalaza wajumbe, watakuchagua kuwa mwenyekiti wa BAVICHA wa UVCCM. Wakaniambia mwanafunzi wa kidato cha tatu mwenye ndoto ya kuwa kiongozi, a form 3 student, anawauliza nikitaka kuwa kiongozi kwenye chama chenu nifanye nini? Wakaniambia tafuta 300,000, wachukue wajumbe, walaze wajumbe. Tulivyomaliza ibada ya jioni nyumbani, nikawaambia wazazi wangu, chama chenu sintojiunga nacho kwa sababu hawamchagui mtu kwa sababu ya uwezo wake, credibility yake, integrity yake, character yake, bali kwa sababu ya pesa. Nikawaambia sintojiunga na chama chenu. Kama miaka 14 baadaye tukianza kuchaguana kwa sababu ya vigezo vya pesa, kulikuwa na sababu gani ya kutokuwa wana CCM? Yaliponitokea yale mambo ya Victoria, sikuandika chochote kwenye Twitter wala media yote sikuiandika chochote. Nilikoti sauti ya Saint Thomas wa Aquinas, man cannot be separated from God. No politics without morality. Mwanadamu hawezi kutenganishwa na Mungu, na siasa haiwezi kutenganishwa na maadili, haiwezi kutenganishwa na maadili. Kama mtawachagua watu mkasahau character, mkasahau morality, hamfai kuwa wapinzani kwenye nchi yetu. Makamanda peoples, nikiwaangalia ma role model wangu wa kisiasa wakina Ernesto Che Guevara, wakina Thomas Mahlangu, wakina Tom Mboya, wakina marehemu Alphonse Mawazo, hawakucompromise their character and their morality. Hatuwashindi CCM kwa sababu tuna vitu vingi kuwazidi wao. Tunawashinda wao kwa sababu sisi tuna utofauti na wao kwenye character na morality. Mkiwachagua viongozi kwa sababu waliwalaza, wakawapa 20,000, wakawaambia tuchague, na nyinyi mkasahau, na nyinyi mkasahau.
Shukrani. Mkiwachagua watu sio kwa sababu ya ubora wao, sio kwa sababu ya wana uwezo, sio kwa sababu wana tabia iliyokuwa njema, sio kwa sababu wana maadili, ila kwa sababu waliwalaza, kwa sababu waliwapa hela, wakawaambia tuchague. Hamna tofauti na waliomuua Mawazo, hamna tofauti na waliomuua Soka. Wanadamu hawatawakubali na Mungu atawapa kibali na laana itakuwa juu yenu. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Nawatakia uchaguzi mwema. Akamanda Peoples, nawatakieni kila laheri kwenye uchaguzi wenu. Mimi nimestaafu uongozi, sijastaafu majukumu. Nagombea ujumbe wa kamati kuu, niombeeni. Nikipata nitakipigania chama, nisipopata tazungumza ukombozi kwenye vijiwe vya kahawa. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni. Kamanda Peoples, nimepiga nondo mpaka nikasahau kwamba napaswa nimkaribishe aliyekuwa mkurugenzi wa kwanza wa vijana wa chama hiki. Amekuwa mwenyekiti wetu na rafiki yangu kipenzi Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe. Nikukaribishe. Nimeingia kwenye chama cha wazee rasmi. Kwa hiyo karibu sana.